HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Ule wimbo eti wao ndo waliutengeneza kwenye AI. Wimbo wenyewe
Hey, Pierre, we! Mtoke hapo sio ndio walisema. Baba hapa mrudia nyuma. Baadaye nitakuwa.
Poa poa, vipi?
Bali speaker.
Acha fujo, tuko na shoot.
Mpaka cheza na shito huko nani mpaka ukacheze
Sasa fujo nini?
Wimbo shaanza.
sijui pesa kapo.
Batampishi misukale. Batampishi misukale.
Yeah, mpaka cheza na shetu hapa.
Gope, gope.
No,
Yeah. Aje droit, yeah. Unakana dawa.
Chaji.
Yeah. Don't you ala makutu mabola we.
Moto isha la.
Ashe bana jipanga
Mola kwe.
Eh.
yote.
Una ana shanja cheza
Kuanza kulava na nuba joueur.
Eh.
Nani?
No manyibu tu. Mbona
Saidi.
Isha.
Kocha.
Ni wewe tu tumpigie simu akuletee.
Ajana ashi fika itanga.
Oh, ila nimeacha simu nyumbani mpaka nipigie home.
Yetu. Vile.
Ila
Sawa.
akuletee sanse na lita.
Au ano.
Hakuna shida.
Eh.
Faida kwa toka sawa.
Eh, bale na sekunde.
Ulirudisha hela lakini. Upige mahesabu vizuri sasa.
Amo ina
Lita. Ila ujitahidi nitakapoagiza uandae vizuri.
Ne. Andika maji.
Sawa. Poa. Yaani hivi akiwa dakika nyingi dakika 2. Eh. Oh. Uwetu baba Baraka. Osolaka nzabibu longe. Eh. Mazana mzabibu mula eh. Eh. Ola mzabibu tere tu angeni mo ema ben.
Summaries.
Baraki kocha.
Yaani wakata shi trobi lumba ya ono.
Baraki go.
Lumba ya ule koni.
Alikuwa kala wengine.
Ah?
Twende eh. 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 Bano ile tuma basa she. Ile tuma basa. Dosa ni tipo batare bo. Aba hapa ni akitena
Mm? Mm?
Piga kofi.
Atumiana benyo.
Neno.
Olia onze ali mchezaji huyo.
Washe tu.
Olia onze wa Shprime.
Anaruhusu wala basi. Ndeko sosi ashe tu ya o
Ibwe. Asabie mbona.
Najua Baraka ndo kocha.
Nakupiga. Ndo kocha.
Nitokee huku ndakuja kupiga bure tu. Sasa kama kwa mdomo wazi.
Wala mbato wala
Unaenda wapi wewe?
Ale maosaya.
Uongo sana.
Opipi goli ya ajabu. Goli chichi.
Aja ndo balabata.
Sana ola uongo.
Sasa sio tuna
Mabibu anajisola kama ondi wako na kenke ini. Kidogo. Anajisola kama ondi basi.
Ita.
Ale eno sema so no saidia.
Olia wana mchezaji usha. Mchezaji mamba huyo.
Ngako
Olia wana mchezaji mamba juu.
mkubwa. Ah bo mkubwa
Bana ruhusu wewe basi.
Eh.
Mkubwa ndio kiaonga na
Bana ruhusu tu.
Mchezaji. Chibua chani no langi la jibu.
Yaani wanacheza hii, hakuna shirikisho bro. Hakuna namba za mgongoni na wanazo karatasi. Majina haina namba. Kuna kupona hapa kweli, lakini kunaona kama kuna kupona. Haiwezi kuja direct hivi yani.
Naam, karibu sana uwanja wa UE Stadium unaitwa Mosa, uwanja wa Mosa huu ambao ni uwanja ambao unamilikiwa na timu ya Baraka Mosa, lakini pia hii leo ni moja kati ya siku ambazo zimegubikwa vikali na furaha za mashabiki baada ya pesa awamu ya pili kwanza moja kwa moja kutimua vumbi hii leo wakifungua mabingwa ambao ni The Blue hawa timu ya S ya kwanza dhidi ya Hashtwa WALABATA, na ni moja kati ya mchezo ambao ni mchezo wa aina yake. Wanaanza tayari The Blue ambao ni timu ya S ya kwanza mabingwa, wanacheza boli katikati, anacheza control lakini Kibendera anasema cheza ndivyo sivyo. Serafei Swedi golikipa wa timu ya XLR, lakini golikipa wa timu ya S ya kwanza, moja kati ya magolikipa wenye ubora zaidi, anaanza katikati pale. Amis jaribu kugeuza uwanja, lakini wanayo mali bado katikati ya uwanja. Pagi jaribu kumwaga cross kule, Kudus anageuza uwanja vizuri, anacheza sifuri, anacheza ndivyo sivyo, anacheza backing pass, ushindi akiwa anaelekea upande wa timu ya S ya kwanza, anamkaanga vizuri, anamwachia kwenye njia za kupita, cheza ndivyo sivyo, anaokoa vizuri August, na purukushani inaendelea kweli kweli kati ya WALABATA dhidi ya timu hii ya Mabingwa Offside kwa tayari ameotea mchezaji John ambaye ni uzi nambari 2 mgongoni, na itakuwa ni mali ya kwanza kabisa ya Offside. Anaanza pembeni kule Amish Kakozi, cheza katikati ya uwanja Fredi Kakozi tena anamiliki kabumbu pale, cheza ndivyo sivyo. Ibra Kungu Chan Thomas anawekea pembeni kule Peter anacheza ndivyo sivyo, mali kwa tayari imesha zama nje na itakuwa ni mali ya ni foul, ni mali ya kurusha. Subiri tuone. Yupo chini kule baada ya kuchezewa ndivyo sivyo, lakini kibendera cha Mamane line 2 kilikuwa tayari kimepandishwa juu, lakini subiri tuone maamuzi ya referee Shaban ambaye ni Pilato wa mchezo, yanasema ni mali ya kurusha, ni foul. Itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya S ya kwanza. Naanza katikati ya uwanja, Bakayoko anakataa moja kwa moja. Peter weka cross pembeni kule, Neno anakutana na uzi nambari 6 mgongoni na anaicheza nje kule. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya S ya kwanza Sport. Nahoza Bakayoko uzi nambari 12 mgongoni, anamwambia twende kule, anarusha katikati, anakataa. Anaanza Peter, ana control kweli kweli. Augustin ficha mali, Ezra cheza cross katikati kule, cheza ndivyo sivyo, wakati akijaribu kupenyeza uzi nambari 14 ushindi, lakini kachezewa faulu na Amisi na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya S ya kwanza ambao ni mabingwa wa awamu ya kwanza, nyuma ya kabumbu akisimama Thomas, lakini pia Habib pamoja na Ibra Kungu Chan Getre, mmoja kati ya wachezaji ambao waliacha alama zaidi kwenye kabumbu NBC Premier League, lakini pia Primus League, na wazee wa ndondo hawa. Nani kwenye position ya kucheza mali? Cheza kule Habib. Ukiangalia nafasi ya free kick na alivyocheza ni mambo manne tofauti. Moja kati ya poor plan za kucheza ile free kick. Seranto Amis Page shinda kuzuia mali na imezama nje. Peter Habib Peter cheza cross kule, lakini maji yamezidi unga na Swedi Serafe anayo mali na ianza katikati ya uwanja. Wanagongana hawa WALABATA, wanadhani wao wanakula bata uwanjani, lakini sio kula bata kama kawaida, wanapambana. Ogi anakataa vizuri sana Habib. Na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Excellent SA. Kakoz rusha boli katikati, lakini anaumalizia tena Olmo. Kakozi anakataa vizuri Petro. Kakozi rusha mali katikati kujaribu kumtafuta Fredi, lakini purukushani imekuwa ni ndefu kweli kweli na tayari mali imezama nje.
Kibendera akisema ni mali ya kurusha kwa faida ya Walabata. Alma cheza ya mazambi tayari. Simba Thomas ficha mali vizuri. Simba huyu, Simba anakula majani huyu. Thomas Kakozi, Simba Habib wekea Simba offside. Chara alikuwa ameotea Simba no, anamwambia sogeza mbele kidogo kule ili uanze kucheza. Amis Habib cheza control, ficha mali ile vizuri. Kudu Lupaso cheza ndivyo sivyo, na ameokoa tayari Olmo. Kakozi nipe nikupe na Nelson Amish Kungu Ibra leo mara ya kwanza kabisa akiwa anacheza back. Amis anajibu mastaka, well done neno, lakini Kungu anaendelea kupana lesson, boli imepita offside. Ukisimama position aliyokuwa amesimama Minduli na tafsiri ya mwamuzi Kibendera line 2 haikuwa offside. Ukiangalia ulivyoanza kupigwa mpira na position ya uzi nambari 10 ilikuwa sio offside, sema alikaa kwenye position ambayo hakuwa makini zaidi na game.
Shenyampela.
Mchezaji anaambiwa sogeza boli mbele, lakini hawatakuwa ni wale veterani ambao ni wakulima wanaingia kwenye mambo ya michezo hawa. Kuna sintofahamu baina ya referee Shaban, badilisha filimbi, Pakayoko cheza vizuri pembeni kule, lakini anaokoa jahazi tena. Ficha mali Minduli anamwekea ushindi. Kibendera anasema sio offside, tuendelee. Paji cheza ndivyo sivyo. Fred mali imezama nje, anawanza Ogi, nipe nikupe, Pagiel Fredi Habib, mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya S ya kwanza, wakati matokeo ni 0-0. Milango bado ni migumu na show sio ya kibabe zaidi, ukiangalia wanavyo perform na mchezo wa kirafiki uliozikutanisha timu za C1 dhidi ya Hastrua Police, ilikuwa ni ngoma ngoma dume kweli kweli. Bakayoko simama nyuma ya mpira na penga cha moto kinalia, ingiza kule Bakayoko, lakini no one is ready just in the case of playing that ball there. Yupo chini Kudus baada ya kukutana na Vipala Panja kutoka Walabata pa fair play. Body goalkeeper anaanza katikati ya uwanja, anakataa Amis Habiba Weka pembeni, lakini Ogi cheza vizuri sana. Ogi stay anakataa. John cheza tena, Neno ongeza juhudi, Minduli ushindi cheza pembeni kule, hakuna mtu na kabumbu ipo nje ya uwanja. Kudus anakataa, Petero na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya S ya kwanza. Pagi Bakayoko Kungu Olmo cheza Kakozi, mali naishi Minduli Kakozi cheza sifuri. Minduli anamwanzia Simba, Simba inayokula majani hii, anacheza cross katikati kule, lakini yupo makini Ogi Pagiel. Gerard Suleiman cheza ndivyo sivyo. Ibrahim Kungu cheza kule, John ficha mali Ezra, lakini cheza Petro Ushindi anakutana na Ogi na cheza one idea, bado haijatoka nje ya uwanja ile. Ezra jaribu kupenyeza kule, Thomas poteza mali, Fred Kudus, mashine ya kazi hii, anajaribu kupenyeza mali huku kwenye nafasi, Neno cheza cross katikati, Gerard anayo mali bado anacheza ndivyo sivyo, foul, penalty, anachezewa foul, mashine ya kazi Kudus, baada ya kupokea pace toka kwa Gerard Suleiman ambaye hakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufanya maamuzi, lakini referee Shaban anasema itengwe pale, hatujui ni free kick, hatujui ni penalty. Ni ilikuwa ndani ya box ile na wanaonyesha itakuwa ni penalty. Mabingwa wanapata penalty na tayari Augustine ambaye sio Muganza anasimama nyuma ya mpira na nayo mwangalia vizuri sana bodi golikipa huyu wa timu ya Walabata ambaye labda hii leo anaweza kala majani na isiwe bata.
Wewe.
Wakisubiri kipenga cha mwamzi Shaban, penga cha moto kinalia, boli linatembea. Ogi anasema hii mali haina miguu lakini inatembea hii. Penga kinalia sasa cha kumwamuru acheze penalty. Ogi amwangalia vizuri golikipa bodi. Ogi anarudi nyuma, Ogi gonga mlingoti, Gerard nje! Wanacheza mziki hawa, wanacheza mziki hawa. Timu ya S ya kwanza anashinda kufanya great finish. Goli zipo wazi, moja kati ya nafasi ambayo unaweza ukajiuliza walikuwa wanataka wafanye nini. Nafasi ya wazi Gerard Suleiman, utapata nafasi kama hii kweli Gerard? Ibrahim Kungu anayo mali na anaondoa, kuna kutana na Kudu, anamchezea foul. Mipira ambayo labda zingekuwa ni ligi za ushirikina wangesema huyu aliyewasimamia sasa ndo hatari. Wanza kule Habibu anakataa Nelson, lakini mwamuzi anasema foul. Na yupo chini bado Nelson baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na achezeana yeye madhambi na itagwa free kick. Simama nyuma ya mpira Thomas, uzi nambari 8 mgongoni, anaianza kule Ushindi Fred Ogi, cheza ndivyo sivyo. Ogi anaingia, anajaribu kucheza foul, penalty, penalty! Aliyeshindwa penalty Amis amesawazisha penalty, amemchezea mazambi Simba. Ni like from penalty to penalty, wameshinda wao kujaza mkwaju wa penalty na sasa wanacheza foul wao. Walabata wanatafuta nafasi ya kula bata sasa, hawana mambo mengi hawa. Kauokota Thomas ambaye ni uzi nambari 8 mgongoni na tayari anasubiri maamuzi ya refari Shabani, lakini pia golikipa Serafe Swedi ni mmoja kati ya magolikipa ambao wanakuwa na umahiri mkubwa zaidi wa kuweza kufanya vizuri kwenye mikwaju ya penalty. Subiri tuone watafanya nini. Thomas anaangalia vizuri. Thomas anawaambia Walabata, this is the time. Huu ni muda wa kula bata sasa. Njoni wanangu wa faida. Like Ronaldo anawafanyia surprise timu ya S ya kwanza baada ya wao kushindwa penalty dakika 0 tu. Wanasema isiyo riski inakuwa hailiki. Timu ya Walabata hawa, nafasi ya kula bata itakuwa ipo ready na S ya kwanza ambao ni mabingwa wanarudishwa kati. Gerard anasimama katikati ya uwanja na wanaanza tena. Bakayoko, Nelson Kakozi cheza mbele kujaribu kumtafuta Neno, yupo na Ibrahim Kungu. Kakozi cheza ndivyo sivyo. Olmo katikati ya uwanja, Bakayoko, mipango sio matumizi, aliyefunga mkwaju huo penalty na wamepata free kick kesi ya kwanza baada ya Habib kunawa ule. Subiri tuone nani anacheza kati ya Bakayoko na Neno. Omandazi. Omandazi.
Mandazi!
Na ni mita 22 kuelekea lango la Walabata, anacheza Neno. 1-1. Why always left foot, amana zaidi. Somesha Grigaichi, mzani unasoma. Direct free kick nzuri zaidi na nafasi ambayo kaicheza kwa umahiri mkubwa. Cheza vizuri sana. Pua kushoto wa dhahabu. 1-1 inasoma Walabata 1, S ya kwanza ambao ni mabingwa 1, na mzani unasoma 1-1. Wanarudi kati Walabata na hawaamini ambacho wanakishuhudia.
Kuleta mwamvuli.
Warudi kati Ushindi. Wanaanza tena Ezra katikati ya uwanja, Ushindi 0 ile Habiba ondoka na mali Minduli, Bakayoko, Fred, Neno, maridadi sana Nelson anakataa John kwenye njia za kupita, anakataa tena John Fred, pesi ya tatu ile Anaweka, lakini golikipa Bodi anaichukua mali ile. Zuia Kakoz, Bakayoko, Habiba Seti Mitambo anakataa Pagiel. Nelson anamwekea Kudus kwenye njia za kupita. Well, Kungu Chane Ibra anakataa mali ile. Amis Nelson, well done Bakayoko, cheza vizuri sana pembeni kule Nelson, lakini wanakataa. Simba anakutana na Bakayoko tu, anasikia harufu, mali inakuwa ni ngumu kweli kweli. Nelson kwenye njia za kupita anamwekea Kudus, anapeleka mbuzi tombwe kule. Fredi nipe nikupe, wine touch. Kudus cheza vizuri sana John Minduli. Ezra offside tayari, wanacheza kule Pagi kwa njia za kupita, anamwachia Nelson, lakini line tu anasema mali ilikuwa tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida Walabata ambao wamesawazishwa muda sio mrefu, na anaenda kuchukua mali mfungaji wa bao Thomas, uzi nambari 8 mgongoni. Ames anakataa vizuri sana Kakoz, na mali imezama nje tena, wanaianza kule. Anasema mipira miwili imekutana, takiwa waianze tena Walabata hawa ambao wanaonekana hii leo kula majani baada ya purukushani kuwa kali. Show ya kibabe imeanza kuonekana. Walianza kwa unyonge, lakini sasa hivi magumu yameanza kuonekana pande zote mbili. Ruja katikati, Habib anafuata mali ile hatari kwenye lango la timu ya S ya kwanza. Habib anamkata mtu, anacheza cross katikati. What a place! Minduli has fight to finish with the head. A great opportunity. Nafasi ambayo angeweza kuwainua Walabata na Wakalabata. Nafasi ya kula majani ile wameikamilisha vizuri na golikipa Serafe hakuwepo. Aianza kwa chini kule Page, na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapa kwenye uwanja wa Mosa. Walabata moja, S ya kwanza moja, bao la kwanza likifungwa kupitia mkwaju wa penalty na mchezaji Thomas, nambari 8 mgongoni, lakini bao la kusawazisha limefungwa kupitia free kick, mpira wa kutengwa huru ule na mchezaji Neno ambaye ni uzi nambari 11. Mimi ni Captain El Milagroso J4G, nyuma ya kamera hii ni Igweni Media. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata burudani kutoka Igweni Media. Tukutane kipindi cha Lala Salama kwa ajili ya kujua nani atakuwa mshindi kwa mechi ya uzinduzi baina ya timu mabingwa na timu ya Walabata. Thomas Olmo anakutana na Amish na moja kwa moja anafanya maamuzi ya busara, anaondoa mali ile nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Walabata ambao bado hawajala bata, wao wanakula majani mpaka muda huu. John Simba Kakozi penjo penjo, kiato kinasema Kakozi cheza vizuri sana Ibrahim Kungu. Kakozi tena wanaokana katikati tena, Amis anamwekea Neno, anawageuza wote, anamwekea pesi moja ya maana. Wow. Kubwa maana ushindi kwa njia za kupita katikati ya uwanja, mali na kubali Ombeni ondoka na mali, anajaribu kucheza cross katikati, well done. Ombeni kwa tayari ameotea.
Kayoko anaanza. Jerry kwa njia za kupita, ingizo jipya kwenye lango la timu ya Walabata. Anaficha mali, anayo mali bado. Gerard, mtu anakatika mauno huku. Kudus anayo mali, Kudus Selfish. Fred anasema weka mali hapa nimalize. Nafasi nzuri anashindwa toa pace. Amis Neno Ombeni Thomas Amis Ombeni kanda vizuri, ondoka na mali ile Tarna Bakayoko.
Ni watoto hao kata peleka tu.
Gerard Suleiman amchezea mazambi,
Minduni. Simba omba sasa Simba, Simba.
cheza pembeni huku,
Hiyo ni goli hiyo.
cheza vizuri sana Amis. Wow, beki mtukufu kweli kweli Bakayoko, Captain Fantastic Freddy cheza wa mazambi na Thomas, cheza mali ile nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya S ya kwanza. Kakozi anachukua mali, cheza Kakozi, kata Ibrahim Kongo Kodo, cheza ndivyo sivyo, na wanafanya mabadiliko tena Walabata, anatoka Thomas. Wow, sub mbovu zaidi. Thomas anavuruga sana uwanja, lakini hii mifumo gani anaiona kocha hii? Thomas anaonekana kuperform zaidi ya wachezaji wote ambao mimi nawaona, lakini pia naona anafanyiwa mabadiliko. Subiri tuone anayeingia labda ni zaidi yake. Simba Kungu, ushindi, poteza mali. John cheza ndivyo sivyo, ushindi, chezea John Mazambi, cheza pembeni kule, Neno anamwaga cross katikati, Gerard, oh, shindwa tena, wanamtoa golikipa Serafe na nafasi yake inachukuliwa na nani? Ibra bin Ibra, golikipa wa timu ya D1 huyu Ibrahim bin Ibrahim. Na subiri tuone, mabadiliko yamekuwa ni mengi sana, naambiwa ingia na anasema I'm ready guys. Kipa anamwanzia Ibrahim Kungu, cheza one touch, jaribu kucheza John, lakini Mipango sio matumizi. Jerry anaucheza Petro, lakini ingizo jipya ambalo limevalia uzi namba 5 kona, na anafuata mali Bakayoko anaicheza katikati kule, Bakayoko Gerard na ukosa tena. Moja kati ya mpira ambao angeweza kutuliza kichwa na kumaliza, maana golikipa alikuwa hayumo tena. Mali itakuwa ni goal kick. Matokeo yakiwa bado ni 0-0. Pesa Cup awamu ya pili. Weka pembeni kule na imezama nje, golikipa ametoa pesi ya kubembeleza na maji akauzuia mpira ule. Neno John Neno ile kucheza cross kule, anayo mali golikipa anayekula bata Amis napatwa na ushindi, lakini Hamisi ni moja kati ya mabeki bora. Kakozi Kudus Neno pitiwa kule, mwaga cross katikati, anakataa Amis. Judge John cheza ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo, Ombeni kataa Ogi Jerry control, lakini utulivu umekuwa ni mdogo, anayo mali bado, danganya vizuri. Ingizo jipya linacheza ndivyo sivyo, watu wanaishi. Tafsiri inasema Ombeni alikuwa amestand kwenye position ya offside. Bakayoko
Dogo rudia.
Gerard, ingizo jipya, jaribu kukimbia, mali bado inaishi, anamkanga wa kwanza, jaribu kumwachia wa pili, weka gol! Neno anasema why always me, bao la pili anateleza. Wow! What a goal! Golikipa wai ni muhimu brother, huwezi kufuata mali kama hiyo. Thamanisha maisha. 2-1 kwa faida ya timu ya mabingwa S ya kwanza wa ligi ya Pesa Cup awamu ya kwanza. Pokea pace ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi na akaiweka kunako. Zile ni tafsiri ambazo zinaonyesha kwamba wao ni mabingwa, wamefanya comeback baada ya kushindwa mkwaju wa penalty, wakafungwa kupitia mkwaju wa penalty na wamesawazisha kupitia goli la free kick na wanatangulia tena, wapo mbele 2-1 sasa kwa faida ya S ya kwanza. Simba anakataa Bakayoko Kudus cheza vizuri sana Neno anakataa John, mali inapita Jerry kwa jahazi na mpira umezama nje, utakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Walabata.
We Rafa, au kezaka we.
Simba ondoka na mali, no foul, cheza ndivyo sivyo. Ibrahim Kungu John anajaribu kuenjoy Simba. Ombeni Kungu, cheza ndivyo sivyo. Jerry na Chali, mali imezama nje hii
Rafa, uko na golikipa huko.
na itakuwa ni foul. Fair play wanawapa Bakayoko.
Peter wa Ombeni Simba, mtu analambishwa maji tu. Bakayoko fundi wa kabumbu anaonyesha ukubwa, anadhihirisha kwamba yeye ni beki nyumba kweli kweli, na ni nyumba kweli kweli. Nahoza yupo chini, mtu amepigwa chenga na Simba akajikunja kama nyoka kwenye mti, na anaanza Amis, cheza John Petro Peter, ingizo jipya huyu uzi nambari 5, alikuwa tayari ameotea na line 2 Mamane akasema tayari ni offside. Wanaanza Walabata, cheza cross katikati, anakataa Hamis Gerard, full control, anaimarisha kabumbu vizuri, anajaribu kumtafuta Neno lakini maji amezidi unga, na Olmo anakutana na Neno.
Mpira tani wafungi.
Neno baba Neno, tafuta njia, imekuwa ni nyembamba, anajaribu kucheza John. Wow, mtu anapakwa mafuta kule, anaonyesha wazungu wanaoishi Afrika, anamkanga, anacheza cross katikati, anaokoa Jahaz. Wow, cheza kwa mbali kule, John nje, mali bado inaishi. Gerard Suleiman amemchezea mazambi, anasema golikipa Jerry Ombeni cheza vizuri sana, lakini tafsiri anasema amecheza foul.
Mbafungi hawa wanaweza wafungia wapi hawa watu watoto tu wanapigia wapi? Ni kwanza kupiga chenga dogo tu mpaka kwanza kupiga chenga dogo, njoo uombe, sogea hapa hivi uombe walo.
Peter cheza kule,
Wewe dogo, wewe ukapiga aje?
lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na
Hivi mtu wako hapo kuna mpigia kule na kuna anatakiwa umpigie mpira chini hapo hivi.
mali itakuwa ni goal kick. Ibrahim
Kwa mpira mbeni hiyo.
wanaanza, Jerry kanda vizuri, anaingia katikati, cheza ndivyo sivyo. Ibrahim Kungu cheza pembeni kule, Ibrahim cheza ndivyo sivyo. Kudus Neno ondoka na mali, cheza boli vizuri. Bakayoko kana vizuri, Simba anamwachia kwenye njia za kupita Ombeni, atakwenda lango timu ya 2-2 inasoma pesa ice cream ya maziwa. Cheza vizuri sana Ombeni, anacheza vizuri zaidi. Mabeki walikuwa wameachana kati ya center back ya kulia na kushoto, kimaanisha kwamba namba 4 na namba 5, na anaweka kambani vizuri nafasi ya wazi.
Hata maana chino beki takite wana lobero, taule beki wana lobero.
Ombeni baba, moja kati ya magoli tu ambayo ni mazuri zaidi. Cheza vizuri sana,
Ole orjate. Muwapige bako hata baletea domo mubapige. Bakumupiga hapo hivyo.
anacheza kule Gerard, offside.
Mubapige Augusta. Mubapige ni utobo, mubapige hapo.
Yupo chini bado na tafsiri inakuwa ni nyepesi kweli kweli. Ukiangalia kandanda inavyoonyesha taswira, wanatoka nyuma na wanasema WALABATA, thank you very much. Nafasi tuliyokuwa tunaitafuta itakuwa ni hii, wakicheza dhidi ya mabingwa na watetezi wa ligi hii ya Pesa Cup awamu ya kwanza.
Nibaitero bero baya mango teitei kidogo.
Ilikuwa ni nafasi ya wazi, pesi ambayo ilipenyezwa kweli kweli na mchezaji fundi wa kabumbu Simba.
Ombeni mwambie kupigia huku, mnyoshee mkono.
Hii ni Simba kweli kweli,
Angalia kuna angalia wapi? Nyoshe mkono juu. Hivyo. Unapewa bajeri huko wapiga nani bajeri.
goli nzuri kweli kweli. Cheza pembeni huko, anakataa Jerry na Simba. Kungu anacheza kule Peter, lakini Ibrahim anamwanzia Kakozi.
Mokila ndi golikipa na ome kocha msaidizi.
Kudu cheza ndivyo sivyo,
Shuka wewe namba 15.
Kudu cheza vizuri sana John katikati ya uwanja. John jibu tena John Bakayoko Kungu John Amis amwekea tena Ushindi kwenye njia za kupita, anacheza cross huku Ushindi hakuna mtu, na kabumbu bado inaishi. Ogi Bakayoko Jerry cheza vizuri sana picha. Simba anaweka cross katikati, lakini Ombeni hajaenda. Kakozi jaribu kuondoka. Neno John Neno anakutana na Olmo na anacheza mali ile nje. Neno Kudus,
Iye yenyewe ya OG.
Kudus Neno anacheza cross katikati, wapo wote wanaishi, anajaribu kuweka kule. Wow! See system. Mabingwa ni mabingwa tu. Mpira na kwa upande wa pili kule kwa kipara la kufanya zaidi ya kushuhudia Makira na tuna nyavu zinakubali. Yemwe yemwe yemwe, 3-2 kwa faida ya timu ya Excella. Mabingwa wanaendelea kujidhihirisha kwamba wao ni mabingwa, dakika zikiwa za jioni, dakika zinayoyoma hivyo hivyo, dakika ikiwa ni ya 83 ya mchezo. XSE bao 3, WALABATA Astra bao 2. Wanarudi kati tena, hawachoki kurudi kati. Cheza vizuri sana hawa na wanaendelea kutetea ubingwa, dakika ikiwa ni ya 84 sasa ya mchezo, sambamba na dakika 38 ya kipindi cha lala salama, ikiwa ni show dume hii. Ilianza kwa unyonge, lakini vijana wanashangaa tu. WALABATA watakula majani leo. Ibrahim Kungu cheza vizuri sana, ingizo jipya ambalo lilichukua nafasi ya kijana Fredi, akaonekana kutokuridhia mchezaji Bakayoko wakati anafanya sabu nambari 5 ya kuingia uwanjani, lakini anadhihirisha kwamba ilikuwa ni mifumo ya kocha tu na alikuwa na nafasi ya kuweza kuitetea timu hii. Amesi anasimama nyuma ya mpira na anamwanzia Bakayoko naoza Peter Ibrahim Kungu, cheza ndivyo sivyo. Peter mali mezama nje na Ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya S ya kwanza.
Anavuka mpaka huku.
Cheza vizuri sana Jerry, weka katikati kule.
Mpaka hapa.
Huyu John ni fundi huyu. Offside tayari. Wanafanya mabadiliko, ameudaka akiwa nje ya box, lakini ilikuwa sio pass. Ukiangalia alivyopewa mpira ule,
Agaboro ikela kalaje.
ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi, lakini pia out of the game golikipa aliyefanyia sub, golikipa wa kwanza, na itakuwa ni pigo zaidi kwa timu ya Walabata ambao wanaonyesha ishara ya kula majani leo.
Nyekundu. Rouge direct. Yes,
Dakika zikiwa zimesalia tatu tu kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu wa ufunguzi wa ligi ya Pesa Cup awamu ya pili. Chale anaondoka golikipa, lakini pia nafasi yake, viatu vya golikipa vimechukuliwa na mchezaji jezi nambari 16 ambaye details zake hazipo, lakini pia ni free kick. Anacheza kule nje, wangemwachia yule yule ambaye anaonekana kuwatesa zaidi Walabata, amewalisha majani leo. Dakika 90 zimetamatikia hapa, lakini pia anaambiwa ongeza dakika 5, ongeza dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha hizi dakika 90 za show ya kibabe. Mwanzia John na anaucheza nje, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya S ya kwanza, na Charles zimeongeza dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo, matokeo ikiwa ni 3-2 kwa faida ya timu ya S ya kwanza, mabingwa watetezi wa ligi hii ya Pesa awamu ya kwanza. Jerry Bonane peleka mbuzi Tombwe kule, cheza ndivyo sivyo kwa Jahazi John Kungu Ibrahim Bakayoko jaribu kupiga shuti kule, lakini anakataa tena. Bakayoko cheza katikati, cheza ndivyo sivyo, foul ni foul, anasema itengwe free kick ya kuelekea upande wa timu ya Walabata. Mchezaji John alivyoona penjo penjo akametaka kuepuka, lakini referee akampa advantage.
Tena ingine.
Subiri tuone Bakayoko Ogi, lakini pia yupo mchezaji Neno Bakayoko, bao la nne, bao la nne wanaandika timu ya S ya kwanza, wamelevo tu, amepima mali ile na golikipa hakuwa na la kufanya zaidi ya kuona nyavu zinatuna mara ya nne. Huwezi kumlaumu golikipa pale, ni mgumu kweli kweli, ukiangalia mpira ulivyokuwa umewekwa pabaya pale, na anashuhudia tu nyavu zimetuna, mali imo, anaitoa anasema nendeni msalimu amri kule. Bao la 4-2 kwa faida ya timu ya S ya kwanza. Kungu anawaza pembeni, wanakataa
Wai!
rusha kule, Kataa tena. Kudus Johnny fundi wa kabumbu. Peter anamwaga cross mbele kule, lakini hakuna mtu. Ibrahim Ogi chezewa mazambi, na kama inavyoonyesha ni free kick ndani ya dakika hizi za lala salama, WALABATA akiwa wameshiba majani sasa. Kiangalia dakika 5 ambazo ziliongeza kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo zimeanza kuwa na puruku shani kweli kweli, vibe likiwa ni la moto, lakini pia subiri tuone mwisho ambao utakuwa ni mbaya zaidi upande wa WALABATA. Anaitenga na anasema naianza hii. Mamzi, dakika 5 zimetamatika, anacheza cross katikati kule, anaokoa jahazi John Peter, cheza vizuri sana Neno Simba. Kudus ondoka na mali ile, anapeleka mbuzi Itombwe, subiri tuone. Kudus anamwekea Neno kwenye njia za kupita, anacheza vizuri sana John, offside. Alikuwa tayari ameotea, lakini ilikuwa imepigwa samba ya maana tiki taka katikati ya uwanja, shida kuzuia mali Olmo. Wanaanza hisi ya kwanza, Kudu cheza ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya esi ya kwanza. Cheza katikati ya uwanja, Amis Neno cheza Augi Amis Mekia Jerry ficha mali tena, sifuri wanacheza zero kumtafuta Ibrahim. Ibrahim anacheza pembeni huku Jer John fundi wa kabumbu anakuja kuicheza, hakuna mtu. Hatari kwenye lango la timu ya WALABATA, shindwa kufunga nafasi ya wazi.
Wala wala washaanza tempelo mwopoto.
Neno Neno aiza Neno, no golikipa Amesh cheza vizuri sana kwa uaminifu wa hali ya juu. Chia je weka kule Gerard cheza ndivyo sivyo, ondoka na mali, anawachia vizuri John, anacheza John, ashindwa, cheza ndivyo sivyo. Mpira ni hatari kweli kweli,
Uzoeza bi mocho na kipa mikata.
mpira ni hatari. Nafasi ya pili, goli zipo wazi, golikipa ashakuja kucheza, lakini wao wanashindwa kufanya umaliziaji mzuri ambao labda ungewapa nafasi ya goli 6. Mali Kenya ya kurusha kwa faida ya timu ya S ya kwanza. John fundi wa kabumbu, pigwa chenga wa pili, anabaki tena, ataweka lango ya timu ya WALABATA. John anaingia, John anashindwa, ni fundi kweli kweli, anaondoka Simba, anachezewa mazambi na anaonyesha kadi ya njano mchezaji Neno ambaye ameingia kambani mara mbili.
Ya aku kat acho ados.
Dakika 5 ambazo ziliongezwa, inachezwa ya 8 hivi.
Bakayoko naye anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi moja kwa moja. Mwamuzi Shabani, ikiwa ni kadi ya pili ya njano. Na dakika 90 za mchezo zimetamatika hapa kwenye uwanja wa Mosa, ikiwa ni mechi ya ufunguzi wa ligi ya Pesa Cup awamu ya pili. Mimi ni Captain Eli Milagroso, J4G nyuma ya kamera. WALABATA amelishwa majani na timu ya mabingwa watetezi wa S ya kwanza kwa mabao 4-2. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata maudambwi kila siku ambayo inaitwa Leo. Bye.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.